Anaenda kuongea kwa niaba ya serikali, sio CCM. Hakujibu hoja ambazo zilielekezwa CCM, na nitawaambia. Hoja ya kwanza kubwa ni kwamba CCM ilitoa mikopo kwa makampuni manne wenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 11 elfu 38 na 49 kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Bilioni 12 waliapa makampuni yao manne, na CAG anasema haya makampuni ni ya hasara. Ameandika kwenye ripoti, hajawahi kuonyesha kwamba kuna faida na hakuonyeshwa uthibitisho kwamba kweli haya makampuni yalipokea hizo fedha. Na niwaambie ni bilioni 12. Maana yake hapa ni kwamba fedha za ruzuku za CCM kwa mwaka ni bilioni 11, fedha yote ya ruzuku, kwa sababu wanapokea milioni 930. Na mkitaka kupata hiyo figa, nendeni kwenye bajeti ya serikali, ofisi ya waziri mkuu, eneo la ruzuku, mtapata kila chama kinapata shilingi ngapi kwa mwezi. CCM wanapata milioni 930. Ukizidisha mara 12 unapata bilioni 11. Hapa wametoa mikopo wa bilioni 12, maana yake kuna ziada ya bilioni 1 wametoa sehemu nyingine wakakopesha haya makampuni. CAG anasema ni mikopo isiyokuwa na faida, ni mikopo ya hasara. Maswali ambayo tunataka CCM wayajibu, na niombe niwakumbushe waandishi wa habari, mkarudi kwenye archive zenu. Mwaka 2013 tulifanya press conference hapa, no, tulifanyia Ubungo Plaza, aliaddress Benson Kigaila, tukalituhumu kampuni la CCM linaloitwa Jitegemee Trading Company Limited ambalo CAG naye amelihoji, lilipewa tenda na mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam wakati waziri wa uchukuzi aliyekuwa anasimamia bandari wakati huo Dr. Harrison Mwakyembe. Tukatoa nyaraka na nendeni muigugo mtaikuta, iko kwenye mitandao, iko Jamii Forum, utakuta mpaka ile nyaraka tuliyotoa. Walipewa tenda ya bilioni 10 bila kushindanishwa ya kujenga kitu kinaitwa mradi wa maegesho ya magari makubwa, makontena na malori eneo la Sukita Tabata. Tukahoji huo ufisadi kwamba sio uchochoro wa kupitisha fedha za CCM za kampeni. Mpaka leo hakuna aliyejibu ile hoja. CAG amekuja ameihoji tena Jitegemee. Tunataka kwanza CCM iseme makampuni yake yanafanya biashara na nani na yanafanya biashara gani, kwa sababu yanaanza kutupa mashaka kwamba ni uchochoro wa kutakatisha fedha. Mnakumbuka mwaka 2005 kampuni moja la CCM la wakati huo linaitwa Deep Green, mnakumbuka lilipitisha fedha za EPA kama mnakumbuka. Mwaka 2015 hivyo hivyo wamepitisha fedha huku. Hii mikopo ya bilioni 12. Je, kuna mikopo kweli ilitolewa au fedha zimechotwa? Na chanzo cha hizo fedha ni nini? Nimewaambia ruzuku ya CCM yote ni 11 billion. Wanatoa mikopo ya bilioni 12. Maana yake hawajalipa watumishi wao, hawajafanya shughuli yoyote ya kichama. Fedha za kuisaidia CCM kujiendesha zinatoka wapi? Watumishi wa CCM mishahara wanalipwa na nani? Au ndio hizi trilioni 1.5 zimepitia humo humo? Pili, wanachama wa CCM wananufaika vipi na makampuni haya? CCM iseme makampuni haya yanasaidia wanachama wake wananufaika 1 2 3 4. Kwa hiyo CAG ikasema ni makampuni ya hasara. Tatu, nimeshalisema ya kwamba hizo fedha zimetoka wapi. Na mwisho ni akina nani wanaosimamia haya makampuni ya CCM? Board members wa haya makampuni ni akina nani? CCM hawajajibu wala hawajasema hizo bilioni 12 zilizopotea. CAG anasema kabisa ni za hasara, maana yake wamewekeza kwenye makampuni ambayo ni white elephant, yani zimepotea 12 billion. Polepole hana majibu, anaishia kwenda kuwa msemaji wa serikali badala ya kuwa msemaji wa chama. Ndugu zangu, ripoti ya CAG imeibua jambo kubwa sana kwamba ndani ya mwaka mmoja shilingi trilioni 1.5 Hazionekani zimetumika wapi. Tumewasikia CCM wakisema, na leo naibu waziri amezungumza tena bungeni akilidanganya bunge kwamba eti wakati ukaguzi unafanyika kuna fedha zilikuwa hazijawa transferred, zilikuwa njiani. Utaratibu wa ukaguzi ni hivi: unafunga mahesabu yako ya mwaka, alafu ndipo unapeleka kwa CAG, na huwa tunapeleka kabla ya tarehe 30 Septemba. Serikali inafunga mahesabu yake Julai, na Julai mosi na Juni tarehe 30, kwa sababu Julai mosi wanaanza kutumia bajeti mpya, wanaanza mwaka mpya wa fedha. Sasa naibu waziri anaposema hizi fedha zilikuwa ziko transferred, yani ni fedha za bajeti ipi? Bajeti mpya, bajeti ya zamani? Kwa hiyo bado serikali haijaweza kujibu. Serikali imetumia majibu yale yale ya Polepole ya uongo kujibu kuhusu jambo hili. Jambo la pili ni kuhusu majibu ya CCM na Polepole. Kwanza niwaambie, Polepole ni mtu ambaye haaminiki kwa sababu haishi kwenye maneno yake. Humphrey Polepole alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba. Wamezunguka miaka 2 nchi hii wakituambia kwamba katiba imechukua maoni ya wananchi, ni shirikishi, ni jumuishi. Amekuwa katibu mwenezi wa CCM akasema ile katiba haikuwa shirikishi, haikuwa jumuishi, haikuwa nzuri. Tunamwaminije kuhusu haya majibu ya trilioni 1.5 kwamba kesho na kesho kutwa akiondolewa kwenye hiyo nafasi hata yakana kama alivyokana katiba? Kwa hiyo Polepole kwangu ni mtu ambaye haaminiki na haishi kwenye maneno yake. Kama anaweza kuikana katiba, ni nini kitamfanya asikane haya majibu ya uongo uongo ambayo anayatoa? Ndugu zangu, baada ya sakata hili la trilioni 1.5, wanasiasa hasa CCM wanataka kuhamisha mjadala, watu waache kujadili hili, eti wajadili Chadema kuna ufisadi. Kwanza Chadema tumepata hati inayoitwa yenye mashaka, unqualified opinion. Kuna aina nne za hati. Ya kwanza inaitwa hati inayoridhisha, ya pili hati yenye mashaka, ya tatu hati isiyoridhisha, na ya mwisho ni hati mbaya au chafu. Sisi tumepata hati daraja la pili. Na CAG wakati anatoa hizo hati lazima aseme ni kwa nini ametoa hati hizo. Na niwaombe waandishi wa habari, someni ripoti ya CAG kule mwishoni kwenye majedwali ametoa sababu kila taasisi aliyoipa hati, ameeleza ni kwa nini ametoa hati ya aina hiyo. Kwa upande wa Chadema, CAG ameandika hivi: sababu za kuipa Chadema hati yenye mashaka, na mnukuu CAG anasema Chadema imeripoti ardhi na majengo katika mizania ya hesabu kama zote sawa katika kundi moja ya thamani ya shilingi milioni 198 ambayo ni kinyume na aya ya 74 ya IPSAS 17 inataka ardhi na majengo kutofautishwa hata kama vinanunuliwa pamoja. Bila ya kuvitofautisha thamani ya ardhi na majengo, kiasi cha uchakavu wa ardhi na majengo pia kutaigawia ardhi ambayo haihusiki na uchakavu, hivyo kupunguza thamani ya ardhi ya ziada kwa mwaka.